Tulienda Mwanza tuliona hilo jambo. Kwa hiyo kwa kweli nilikuwa nasema hizi fedha ifike mahali tumuonee huruma huyu mama. Ana dhamira ya dhati. Yaani ukimsikiliza unaona huyu mama anatamani mabadiliko, anatamani watu wapate huduma. Hivi hawa watu wanaomsaidia mbona hawafanani na huyu rais wetu? Mnataka tufanyaje? Unajua tumefikia mahali watu wanafikiri. Mimi tukiwa pale Mbeya kwa kweli nijikuta nimesema tu, hivi kwa nini hawa watu wasipigwe risasi? Inafika mahali unaona ni hujuma. Mafedha haya miradi, mimi nataka nizungumze tu kwenye elimu. TAMISEMI wamepewa trilioni 1.2 kwa ajili ya SEKEP. Wamepewa pesa za boost bilioni 1.15. Wamepewa fedha za kwa ajili ya vyoo bilioni 230. Haijawahi kutokea. Hawa watu wamechanganyikiwa, wanafikiri hela ni za kwao hizi. Mheshimiwa Mchengerwa, usipochukua hatua wanadhani ni zao. Hawa watu hawako na mama, tukwambie hapa uelewe. Nendeni mkachukue hatua kwenye utumishi wa umma, kuna jambo la kufanya. Na hawa ndio mahiri wa kusema wanasiasa ndio wanaharibu nchi, wabunge wanatusema sisi, wakati wao ndio wanaoharibu vitu, wao ndio hawafanyi kazi. Mheshimiwa Ndejembi tumeenda naye ziara, aibu tupu. Anasimama mkurugenzi, unajiuliza huyu mtu katokea wapi? Na mimi niseme jamani, turudini kwenye utaratibu, kanuni za kudumu za utumishi wa umma, namna ya upatikanaji wa wakurugenzi imeelezwa, sheria za utumishi ziko wazi. Au amefanya kazi miaka 12, awe na uzoefu. Wakati mwingine ni sawa hatujadili kuhusu namna ya uteuzi, lakini tunashauri turudi kwenye sheria, kwa sababu hawa mkurugenzi anaenda pale halmashauri ni mpya, akatokea kwenye taasisi nyingine, hajui chochote, anakuta wajumbe wale wakuu wa idara ni magwiji yako pale miaka na miaka. Mkurugenzi anakuja, maskini wa Mungu ni mwepesi, hajui kinachoendelea, wao ndio wanamtengenezea ramani. Kwa hiyo unajikuta mkurugenzi yuko pale hajui kinachoendelea kabisa, haijui halmashauri. Ndio maana akija hapa kila kitu ukimuuliza swali.
Asante sana mheshimiwa, muda wako umekwisha. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, anaomba kuunga mkono hoja zote sana.